Kwenda juu unajibiwa.
baada ya kuumia.
Taratibu anageuka.
Ah!
Jaza mpira, Gongo la Mboto.
Jamani.
Goms United hawahitaji kufanya subira, wanaandika bao la kwanza na wanasema safari moja mara nyingine huwa inaweza ikaanzisha na nyingine.
Bwana Mzalamu kalonga kidile mwali kifika na ukitaka ubaya dai chako yule mtoto kafanya vitu vya makusudi kabisa, kaonyesha kabisa mie ndio mie.
2017 Ndondo Cup.
Lini? Vipi?
Laurent Mgia pigwa mpira ule, goalkeeper Yusuf Abdul.
Inaweza kana pengine kwenye utendaji kimbia. Oh.
Haya.
Fanya mbwembwe. Fanya mbwembwe.
Wanasawazisha Misosi.
Fanya mbwembwe.
Mlinda mlango Yusuf Abdul anawagharimu Gongo la Mboto. Misosi wamelazimisha bao lile la kusawazisha kutokana na uzembe ama udhaifu wa mlinda mlango Yusuf Abdul.
Nasemaje?
Mpira ule upigwa kadaka ukamtoka. Ni dhahiri goli. Sasa sidhani kama kuna tafsiri nyingine ya sheria, Othman Kazi utatusaidia kwenye kipenga.
Shaucheza. Shaucheza.
Kama kuna tafsiri nyingine ya sheria, mwamuzi wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Othman Kazi utatusaidia. Lakini hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Goalkeeper Yusuf Abdul
Kaucheza. Kaucheza.
anawagharimu Goms United.
2017 Ndondo Cup.
Penalty ya kwanza kwa upande wa Goms United akwenda kupiga Samson. Peleka bala goal!
Ah!
Agostino Samson anafunga penalti ya kwanza kwa upande wa Goms.
Bwana ilikuwa kama anataka kuicheza kidogo.
Penalty ya kwanza kwa upande wa Goms United.
Siuelewi umahiri wa golikipa wa Goms, lakini Kasiasi.
Sasa ni zamu ya Misosi FC.
Mimi naamini time yote inaweza ikatokea vyovyote vile.
Fuluzulu Maganga anakwenda kupiga penalty ya kwanza kwa upande wa Misosi, wakati goalkeeper Abdul anakwenda goal!
Fuluzulu Maganga anafunga kwa upande wa Misosi penalti ya kwanza.
Kapotea kabisa. Yaani vitu kama hivi ndo anasema kabisa kwamba bwana hii unaitwa bwege nazi macho matatu kuona uoni.
Na sasa wanakwenda kupiga Goms United.
Kapotea mbali kabisa, kasafirishwa.
Penalty ya kwanza na Misosi FC hiyo.
Mchezaji nambari 11 Maliki Dachi ambaye aliingia kipindi.
Castor Panya anakwenda kupiga penalty ya pili kwa Goms, anakwenda pale goal!
Maliki Dachi anakuja na anafunga penalti ya pili kwa Goms.
Kampoteza. Kamhamisha kabisa. Huu ni ufundi. Huu ni ufundi. Kaambia kaka, najua kabisa kwamba wewe ni kipa mzuri, ushacheza mpaka Sunderland, Anderlecht, Abidjan, Mtibwa, wapi, lakini Sugar, lakini hapa mimi nakupoteza.
Miza Abdallah peleka pale goal!
Mafundi.
Miza Abdalla anafunga penalti ya pili kwa upande wa Misosi, na sasa ni zamu ya Goms.
Najua vitu vinavyopigwa hapa ni mafundi, glove. Alafu mimi nawapenda watu, anampongeza golikipa kwamba kweli umejitahidi, lakini lamani umekosa. Umejenga nyumba yako kaa tundu la njiwa.
Haya, Paul anakwenda kupiga penalty ya tatu, peleka pale goal!
Mwamisha kaanza kusafiri mapema.
Paulo Nyanungu anafunga penalti ya tatu kwa upande wa Goms United.
Asingepata hiyo.
Huyu naye nini bwana huyu bwana? Wewe umetoka wapi rafiki yangu? Hizo nguvu zako,
Paul Nyanungu penalty ya tatu ametia ndani ya kamba.
nguvu hizo ziweke uzeeni, zitakusaidia hizo. Nazitumia bure tu.
Kennedy Kipepe anakwenda kupiga penalty ya tatu kwa upande wa Misosi.
Hamisi Kipepe.
Go!
Hamisi Kipepe anafunga
Ni dhahiri shahiri, maneno yangu
Kipa vipi?
penalti ya tatu kwa Misosi FC.
haya na mushkeli wa aina yoyote.
Timu zote zimeshapiga penalti
Kipa vipi?
Pale angepata angeumia.
3-3 na zote zimefunga.
Sibatisha basi kidogo.
Si umeona kapenya, kapimwa.
Sio barua ya zamani ya wewe unakosa hata stamp hata kidogo. Lala basi hata chini.
Haji Zege anakwenda kupiga penalty ya nne, anakosa.
Ah!
Anakosa Haji Zege penalty ya nne kwa upande wa Gongo la Mboto.
Zege. Zege.
Goms United wanapoteza ile penalty.
Unawaambia nini watu wa Gongo la Mboto? Pana, alimuibia. Alimuibia.
Haya.
Kasiasi mjanja.
Emmanuel Mtumbuka peleka pale. Go!
Emmanuel Mtumbuka wa Misosi FC anafunga penalti kwa upande wa timu yake,
Bwana. Sasa inaashiria nini?
Bado penalty moja tu.
na sasa ni penalti ni 4-3, wakiwa wamebakiza penalti moja moja.
Safari na wakumba Goms au?
Haya.
Anakwenda Nuru Thabit, anapeleka pale. Go!
Nuru Thabiti anafunga penati kwa upande wa Goms United ikiwa ni penati yao ya
Bonge la penalti bwana, imekula boliti ile. Boliti au mtambaa panya.
Megonga mtambaa wa panya.
4.
Sasa penalti ya mwisho hii, ambapo kama ni wewe mkazi wa Gongo la Mboto, maeneo ya Segerea, Chanika, Vilobo na kokote kwengineko, itabidi muombe dua.
Jukumu la Misosi FC, jezi nambari 7 Mohamed Hassani ndo anapewa.
Anajaribu kujiweka sawa, Chuji Kipaji. Peleka pale.
Misosi FC mabingwa wa michuano ya Sports Ndondo Cup kwa mwaka 2017 kupata ushindi wa penati 5-4.
Go! Shughuli imemalizika. Shughuli imemalizika. Misosi FC mabingwa wapya mwaka 2017, na ni dhahiri wanajichukulia shilingi milioni 10 kama mabingwa wapya wa Ndondo Cup mwaka 2017.
Bana, ayawi ayawi yamekuwa, ayawi ayawi yamekuwa, asiyekuwa na mwana alekejiwa, asiyekuwa na macho abandike gololi. Leo ndio leo, na nilisema kabisa kwamba shimo la panya alizibwi kwa mkate, na leo yametokea kwa sababu zote kila kitu kinakuwa ni makusudi na kinakusudiwa, na uwanja umehappy kabisa, yani show imekwenda kama ilivyopangwa.
Yo, yo. Ngoja, ngoja, moja, moja. Oh!
Hao ndio mabingwa wapya wa msimu wa mwaka 2017, Misosi FC.
2017 Ndondo Cup.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.